Sakata la msanii Marioo pamoja na msanii Abigail Chams limepata nafasi sana mtandaoni na limezidi kuwa na nafasi kubwa baada ya kuonekana ya kwamba Abigail alitolewa kwenye wimbo ambao Marioo amemshirikisha msanii Alikiba. Wimbo ambao unaitwa Love Song ambao mpaka sasa hivi una zaidi ya wiki 3 toka video yake imeweza kutoka, yani ile lyrics video, na inafanya vizuri kwa sababu una views zaidi ya milioni 1 huko YouTube. Sasa wimbo huu kitu ambacho kilikuja kikasambaa mitandaoni ni ilivuja wimbo ambao alitakiwa kuimba Abigail, yani kuna kipande cha sauti ambacho cha Abigail kimevuja. Sasa ikaja ikaelezwa kwamba ule ndio ulikuwa wimbo wenyewe original ulitakiwa kutoka, lakini kwa figisu figisu tu Marioo alimtoa Abigail na kumweka na kumshirikisha Alikiba, ambapo kwenye kile kipande akaimba yeye. Sasa hii ni kitu au ni habari ambayo imepata nafasi sana wiki hii, lakini pia tulikuwa tunatamani sana kusikia Marioo angeongea nini ama angejibu nini kuhusiana na hiyo, lakini kabla hujajua Marioo amepatwa na hasira gani na kazungumza maneno gani, hebu sikia kionjo cha wimbo ambao unasemwa ya kwamba ndo ulitakiwa utoke, yani wimbo ambao Marioo alianza kumshirikisha Abigail. Huu hapa, na hii ni sauti ya Abigail.
Oh, oh, yeah. Oh, oh, yeah. Nipende sana mimi nataka wale wanasema kwamba utaniacha wanune.
Kama ulivyosikia hivyo, huyo ni Abigail kama alivyoimba hapo, na ndo ulisadikika ya kwamba ndo wimbo ulitakiwa kutoka kwa mara ya kwanza. Sasa wimbo uliokuja kutoka ni huu ambao tumemsikia Marioo amemshirikisha Alikiba. Na baada ya hayo maneno mengi, Marioo leo hii amepata nafasi ya kuja kuandika mtandaoni kuonesha namna ambavyo amechukizwa sana na kitendo hiki, ambapo alikuja akaandika hivi: nimechukizwa kwa sababu usiamini kama unaweza kuwa na roho mbaya kiasi hiko. Kwa hiyo unakubali wenzako waonekane wabaya kwa sababu tu wewe unataka kiki, unataka kutrendi Instagram. Akaeka alama ya kuuliza. Lakini sio hivyo tu, pia Marioo amesikika akiongea sehemu nyingine ambapo ameonyesha kukasirishwa sana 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 na Abigail kuweza kuachia ama kuvujisha sehemu ya wimbo ambao ndio ulitakiwa kutoka, nini demo fulani vikaitoa, ambao ndio wimbo ulitakiwa kutoka kwake yeye pamoja na Abigail. Hajaeleza sababu ni nini, lakini pia hiyo yote imewafanya wote kuingia kwenye mijadala ambapo mtandaoni wameanza kuandika na kumhusisha Kajala pamoja na Paula ambaye ni mtoto wa Kajala kuwa wamehusika kumlagai Marioo aweze kumtoa Abigail, yani kwa maana kwamba kama angeshirikiana ule wimbo na Abigail basi penzi la Marioo pamoja na Paula lingevunjika. Hiyo ni story nyingine ambayo iko mtandaoni. Imemvuta Kajala na kuja kuandika, jamani jamani, hebu naombeni mniache kidogo, ikiwezekana mnikome. Mimi nahusikaje na hayo mambo? Nina yangu mengi sana yananitosha, msiniongezee mengine yasiyonihusu. Naomba adabu ichukue mkondo wake. Kunyamaza kwangu isiyo sababu ya kunitungia stories zisizonihusu. Mnikome, mnikome, mnikome tena. Kuimba kwenyewe sijui, ndo nimtoe mtoto wa mtu kwenye nyimbo? Alafu akacheka. Huyo ni Kajala ambaye amekuja juu baada ya kuona kwamba jina lake limehusishwa sana kwa watu kudai ya kwamba yeye na Paula wamehusika kumlagai Marioo kuweza kutoa kipande hicho ambacho alikuwa ameimba msanii Abigail. Sasa Abi yeye pamoja na hayo yote kuendelea, alikuja kaposti picha zake zisizopungua 3. Yaani picha ya kwanza kwenye slide moja, kwenye posti moja, alafu ukislide hivi au ukiswipe unaona picha ya pili, na picha ya mwisho ambayo ipo kwenye hiyo hiyo posti ni picha yenye ujumbe ambao unasemekana ya kwamba Bwana atapambana kwa ajili yako na wewe utabaki kuwa kimya. Umeona, huo ni mstari ambao ameunukuu kutoka kwenye kitabu cha Mungu. Sasa baada ya kuandika hivyo ikaonekana pia huenda atakuwa amemjibu labda Marioo na nini. Sasa kata hili limeendelea kuchukua headlines, na sasa hivi Gigy naye akaingilia kati na ameingia live kwenye Instagram yake ambapo na yeye kaandika maneno mengi mengi tu, akazungumza maneno mengi mengi tu ambapo yote ni anamponda ama anamsema Abigail kuhusiana na issue ya Marioo, jambo ambalo limeibua tena mijadala ya Gigy kuanza kujadiliwa mtandaoni, hakuonekana kama kazingua. Litaishia wapi? Litaenda mpaka vipi? Sisi tunajitahidi tuwapate Marioo pamoja na Abi, huenda kuna kitu kiko ambacho kina ukweli zaidi ya haya ambayo tunayaona, ila kwa hivi sasa mambo ndiyo yamefika hapa.